Ambaye alikuja juzi hapa Jumanne, tangu nilipelekea chakula na vile vile tumefanya mazungumzo ya kuhusiana na kazi ya mimi na yeye. Kwa hiyo tumekubaliana wimbo ataandika yeye kwa lugha ya Kifaransa na English, kwa sababu tu amependa the way mimi nilivyo, kuanzia nikiwa kama owner wa Shishi Food, nikiwa kama binti, kama yes of course, na nikiwa kama artist. Kwa hivyo anapenda asiniache hivi hivi. Nitakwenda DRC Kinshasa kwao, tumeshakubali kwa Kofi, yes. Kweli naenda. Tatizo kuna watu hawaamini. Yaani shida iko wapi? Ndio nasema ninaenda, akienda anasafiri Ijumaa, tushazungumza. Nitakwenda Kinshasa kwa ajili ya kutengeneza wimbo na kushuti video. Ameniambia studio yake anao na ana hoteli yake kubwa ya nyota 5 ambayo yes. Hivyo kwa hiyo nafasi ambayo nimepata nzuri na sijaiacha ni hiyo. Kwa hiyo tuna communicate, tunawasiliana mimi na yeye. Mambo ni mazuri sana. Nadhani mnajua na binti yake yule, binti pia ananielewa na anafahamu kazi zangu. Kuna swali jingine?
Labda nimalizie tu sababu ni Shishi.
Na roho mbaya?
Okay, naomba niulizie kwenye upande wa Diamond.
Yeah.
Kwenye harusi yako iliyopita Zilipendwa alitangaza kwamba atakutangazia ile ni nini? Chill, yeah.
Yeah.
Nahisi
Ni Jux, nataka tu nikwambie. Jux anapumulia oxygen, hawezi. Hataweza. Hataweza. Jux hata Jux alipopote alipo hataweza. Na hivi saizi ndo na stress za Vanessa, hawezi kabisa. Kwa hivyo Jux tumwache kidogo, situation zake tunazijua ni ngumu. Tumpumzishe. Yeye mwenyewe pia ana shida na za watu ndugu zake bado hajazitatua. Nilimsamehe kama binadamu. Kuhusiana na Nasibu, Nasibu analijua na deni langu mimi naye nilishamwambia halifi. Ahadi ni deni, lazima atimize. Na amepromise. Hivi sasa hivi tuko jikoni, vijana wangu wanaandaa kutengeneza season 3 ya Shishi Chill. Na kwa sababu kesho ninasafiri kwenda Kahama, nitamwambia swala hili, piga ua garagaza, lazima amalize tatizo lake. Sababu aliahidi mbele ya hadhara. Uongo kweli? Kwa hiyo Nasibu ndugu yangu, umeyakanyaga, lazima uyamalize. Na najua atayamaliza tu kwa aina yoyote ile. Mimi ni dada yake, najua ananiheshimu, tunaheshimiana. Anapenda kuona nikiwa nafanikiwa. Yes. Mwingine? Jitahidi. Wewe piga kelele. Asante. We. Asante sana. Swali lako? Ulikuwa unanipenda tu. Jamani, wewe.
malizie basi na Noah ya Harmonize.
Huyu kaka ni mchonganishi. Kuhusu Harmonize alishaga lipaga deni lake. Tena alilipa nikiwaga niko honeymoon. Zamani alilipa. Hadaiwi.
Alilipa Noah.
Alilipa hela nusu ya Noah. Kwa hiyo nilishukuru japokuwa haikuwa Noah, lakini alilipa hela nusu jamani. Kwani uongo? Si ametoa kuliko mtu ambaye hakuwa ametoa kabisa. Utamfananisha na Jux? Jux mpaka leo akiona simu yangu anakata. Naambia Jux, nina shida na wewe, nataka nikuletee chakula cha bure. Pokea simu, hapa watu direction. Shishi nilikuwa na shuti. Vitu gani hivi? Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Mwingine.